Anapokuja kuelekeza anasema vingine vina heshima na vingine havina. Baadaye anakuja kuelekeza vile vyenye heshima ni vya namna gani. Tujifunze na kujua Mungu anatazamia nini kwetu kama vyombo vyake. Swali tunalojiuliza, mimi ni chombo cha namna gani? Kama vile ambavyo mmiliki wa nyumba anagawanya, anaweka vyombo vyake katika makundi kutegemeana na matumizi. Kama ambavyo mimi nyumbani kwangu ninatenga kwamba hapa nitaweka 1, 2, 3 kwa ajili ya matumizi haya, ndivyo Mungu anavyovitenga vyombo vyake kulingana na matumizi. Na yeye kwenye muktadha huu tuliousoma ni matumizi ya aina mbili, au upo kwenye kundi hili au upo kwenye kundi jingine. Nimeweka mambo kama matatu ambayo nimeyaona kwenye huu mstari. Anasema katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu. Ni kusema kwanza kwamba vyombo vimo vingi. Anapochambua na kuonyesha kwamba vipo vya aina kadhaa, maana yake ni kwamba vyombo vipo vingi na vyote vimo ndani ya nyumba. Hilo ni jambo la kwanza. Unajua hii inamaanisha nini kwa Mungu? Inamaanisha kwamba yeye anaweza kuwa na chombo chochote anachotaka.